Tunakunja kitenge chetu ni kipande kimoja na robo, tunatoa mwendo kasi ya urefu wa 54. Tunakunja mwendo kasi ya solo nyembamba. Hii ni mwendo kasi ya solo nyembamba, tunakunja hivyo tupate urefu wetu hapo. Tunapima urefu 54. Huku juu tunatoa inchi 5, huku chini tunaweka 54, tunaongeza inchi moja ya kushonea, tunapata 55. Kwa hiyo tunaweka 55 hapo, na huku juu tunaweka alama yetu, tunatoa inchi 5 hapo, tunaweka inchi 8 kwenye kwapa. Kwa hiyo tumetoa inchi 5, tumeweka inchi 8 kwenye kwapa. Baada ya hapo tunapima inchi 3 upana wa shingo, tunapima inchi 2 kushuka chini, kisha tunatengeneza duara yetu ya shingo. Baada ya hapo tulipopima inchi 8 kwenye kwapa, tunakunja hivyo kwa sababu ni inchi 5, ile ni kwapa. Kisha tunatengeneza duara chini kwa ajili ya kutoa solo yetu nzuri. Duara ya chini kwa ajili ya kutoa solo nzuri. Huku tukiwa tumetoa inchi 5 kule juu, tunakata. Tunakata kwenye shingo, tunakata kwenye kwapa, tunakuja tunashuka hadi tumboni, tunashuka moja kwa moja tukielekea chini mwisho wa nguo yetu yenye urefu wa 54, tumeongeza inchi 1 tukapata 55. Tunakata hivyo, kisha tunakata duara yetu nzuri hivyo. Tukimaliza hapo, tunakunja pia kipande cha nyuma kinalingana tu kama hivyo, kipande cha nyuma kimelingana. Kisha tunageuzia shingo letu. Tumetengeneza kipande cha kugeuzia kwenye shingo mbele na pia cha kugeuzia kwenye shingo nyuma. Tunageuzia hapo shingoni. Tumemaliza kugeuzia, kisha tunatengeneza mkono ambao ni mkanda, hatuweki mikono, ni mkanda. Tunapima pale kwenye inchi 5, tunakata saizi hiyo. Tumetoa mkono, tulitoa inchi 5 na pia tunaweka mkono wenye upana inchi 3, urefu inchi 5, ukikunjua unapata inchi 10. Kama ilivyo hapo tumekata. Huo ni mkanda wa bega ambao mkono wetu utakuwa ni kaosh kama hivyo. Na mwingine tumeweka hapo na kwa ni mkanda tu, hatuweki mkono. Kama hivyo tunabandika. Tayari tumebandika kwenye kwapa. Kama hivyo unaona tayari tumebandika mkanda wetu kwenye kwapa. Huo tayari ni mkono wa kaosh. Hivyo. Baada hapo tunapima. Baada hapo nguo kuwa tayari, tunapima kifua chetu tulipata 36. Tunaweka alama hapo, tumegawa kwa 2 tumepata 18. Pima hapo unapata nchi urefu kutoka bega mpaka tumboni. Tunapima pia saizi ya mtu anayotaka. Mtu mwingine ni mnene, mwingine ni mwembamba. Kwa hiyo unapima saizi ya kifua cha mtu, saizi ya tumbo la mtu, unapima kuelekea chini. Kisha unashona hivyo kutokana na saizi uliyopima. Tayari mwendo kasi wetu uko tayari kama hivyo. Tayari nimepima saizi yangu na tayari imenienea kabisa mwendo kasi ambao nimeweka mimi mkanda na pia nimeweka mfuko mmoja. Nimeweka mkanda hivyo, ukipenda mwingine aweki mkanda, mwingine anaweka mkanda. Mwendo kasi huo ni wa pisi moja na robo. Ni pisi moja na robo. Tumepata mwendo kasi wa urefu wa 54 hivyo.